Al Kheri Online TV.
Bibi mmoja, bibi kizee, hana mume, watoto washafariki, kazi yake anaokota makopo, anamka swala ya alfajiri, anakwenda katika majalala, anaokota vyakula vilivyotupwa na Waislamu wenye shibe. Akanunua tofali yake moja, akaleta kusema, nyumba ya Allah, nataka na mimi nichangie tofali langu hili. Tajiri akakataa katu katu, akamwona huyu ni anamletea gundu, anamwekea usiku, akamfukuza. Mama akaondoka. Siku ya pili alimvizia wakati hayupo, akawajia wale mafundi, akawapa tofali. Mafundi kwa imani, kwa uchungu, machozi yanawatoka, wakasema hawezi kujua, tutachakachua, tutachanganya na matofali yake. Hatimaye msikiti umekamilika. Cha kushangaza, ule msikiti wote ule, sehemu inayotoa nuru inang'aa, tofali moja tu. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Msikiti mzima Allah hajampokelea, matofali yake yote hayana maana mbele ya Allah. Pengine kajenga kwa sifa na riaa, Allah anajua nia yake. Anashangaa, anasema ile tofali mbona lina shaini, linatoa nuru, linang'aa. Anawaita wajenzi, wajenzi wanasema tuye radhi sana bosi, yule mama alitung'ang'ania sana na akatufuatilia sana na akatusumbua sana. Yule mama baada ya kuona tumemhurumia, tukaamua kuchanganya tofali lake na matofali yako, na hatimaye tofali yake ndo hili linatoa nuru kuliko matofali yako. Mashekhe wakamwambia yule bwana, takasa nia yako, rudi kwa Mola wako. Hatujui nia yako ya kujenga, kipato chako cha kujengea, pengine nia na azma na uchamungu wa mama huyu. Allah anakuonyesha ya kuwa kuchangia katika dini yake si lazima utoe kikubwa sana, kidogo tu, katofali tu kanang'aa kuliko matofali yote. Mheshimiwa Ngonde kila akifuatwa na watu wa msikiti anawauzia matofali tena kwa bei ya kutupa, na juu yake anaongeza tofali mbili za sadaka. Subhanallah. Na hii yaonyesha kuwa hakuwa na uwezo sana, na laiti angelikuwa na uwezo sana angefanya makubwa kuliko haya. Mtoto wake anasema siku moja alijiwa na mama mjane mwenye mtoto wake aliyekwama kwenda shule, anahitaji madaftari, kalamu, begi, uniform. Mheshimiwa Mbonde akayabeba yote hayo. Wa amma saila fala tanhar. Wako wapi wafanya biashara wakubwa? Waislamu wanateseka sana, Waislamu wana hali mbaya sana katika nchi hii. Misikiti yetu ina hali mbaya, madrasa zina hali mbaya, walimu wa Qur'ani wana hali mbaya, ni ombaomba wengine. Kazi yao kutoa milioni 15, 20 kwa wachezaji wa mpira, na wakitoa kwa walimu wanatoa 100,000. La ilaha illallah. Ndugu zangu, naomba nisiwachoshe.
Unaangalia Al Kheri Online TV.